We have a confirmation as Gen Zs and youth and anybody in this land, the beautiful land of Kenya, that sisi wote tuko kadi. Lakini kuna mtu mmoja ako red card. Hebu confirm huyo ni nani?
Hiyo mimi nilisema nikasoma. Because huyu jamaa ni mwizi.
Ehe, ehe, mhm, mhm, mhm.
Ameiba Safaricom, ameiba Fuliza, ameiba ETR, ameiba mashamba, anaiba kila kitu mpaka Gen Z, slogan ya Gen Z anataka kuiba.
Ameiba na ajui hiyo slogan.
Sasa mimi unajua kazi yangu ni kumwanika.
Ehe,
Saa ile nilipigiwa simu na maGen Z marafiki zangu wakaniambia, oh, slogan yetu imeibiwa na Kasongo, tusaidie. Nikauliza nisaidie nini? Wakasema mwambie Kasongo ni red card. Hiyo maneno hata haikuwa yangu, ni maGen Z waliniambia.
mm, mm,
Mimi am a mouthpiece ya Gen Z. Sasa nyinyi mkiamua vile mnataka niambie Kasongo, mnanitafuta mnaniambia.
ehe.
Mimi natafuta nafasi kumwambia.
We have a question.
Yes.
We have educated, learned young people in this land. Wakikuja DCP ama wakuja wasimame na chama chochote ambacho kinapigania Wakenya, you as the Riggy G, will you support the young people ambao watasimama katika chama yote, either MCA, women rep, MPs, governors? Are you gonna support, are you gonna give this young generation a chance to make sure that they are ruling this country in the order?
Let me confirm for the avoidance of doubt that my leadership is informed by the young people. I want to be surrounded by young people. This evening I'm very happy. I'm surrounded by young people. I feel a little bit younger. I feel more energetic. I feel more encouraged. I want to assure the young people that in DCP, that is their home. I'll support and campaign for young people. And I want them to come out and contest for various positions. MCAs, members of the National Assembly, members of the Senate. Again, let the young people register so that when you appear as the young people go for DCP nomination, you can support them so that they can win the DCP card. Then from there, I'll be able to campaign for them. I'll be able to assist them with money and resources so that they can also be able to move around, because I know they are not endowed, they are lacking, and they must be supported. So all the young people will come to DCP and they win the DCP nomination. It will be my responsibility to campaign for them and facilitate them to move around their wards and their constituencies to get elected, go to the county assembly, go to the National Assembly, and represent the people of Kenya and represent their peers, their young people.
Amazing. Now, nataka uniulizie hawa watu ambao wako hapa. Hawa ni watoto wako wengi wako hapa. Some of them wako 8,000, eh?
Wako wangapi sasa? Wow.
8,000 people watching right now. Ningependa waulize kama wako kadi. Kama wako kadi, watakupea kitu inaitwa love emoji. Kama wako kadi, kama wako one time, watakupea bado love emoji.
Yes.
Nataka wewe uwaulize tu, this is a very personal question.
Yes.
Ask them.
This is from Riggy G speaking from Nyeri. Nataka niulize vijana wangu, muko kadi? Nataka nijue.
Muko kadi?
Muko kadi?
Muko kadi? Comment section.
Yes.
Now, comment section inakuambia.
Wow.
Comment section inakuambia.
Wow.
Comment section ndio hiyo inasonga.
Asante.
Is a red emoji, red emoji, red emoji, red emoji, red emoji, red emoji. Kama uko kadi, red emoji.
Wow. Great people, great young people.
Kama uko kadi, red emoji, red emoji, red emoji. And maybe probably you should tell the people that support any other cause. 4 term, 8 term, 3 term, we don't have any issue with them.
Sisi hatuna shida na mtu yeyote.
Wa support venye wana support, but tutawaambia ukweli.
Sisi hatuna shida na mtu yeyote katika Jamhuri ya Kenya. Shida yetu ni mtu mmoja anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto.
William anaitwa ana
Hiyo ndio mtu tuko na shida na yeye.
Wewe ni kama hujui. Big G.
Yes.
Hapa ati anaitwa nani?
Oh, ndio anaitwa.
Ni kama hujui.
I want to encourage the TikTokers. I'm also taking notes. For those who may not be able to go for elective positions, and they are doing a great job in building the one-term movement and liberating our country, I want to assure the young people, the TikTokers, I will also nominate quite a number of them
Amen.
to our various county assemblies and even the National Assembly.
Ah.
And I'm a great consumer of TikTok, so I know Hata mtu asinitafuta kujipigia debe, mimi mwenyewe ninajua.
Wow.
And even the people you are here, mimi ndio nimetafuta nyinyi.
Kabisa.
Because I appreciate your work and I follow every day. So those who may not want to go for elected positions, they are positions for nomination and they will be earned through hard work, through content creation and how active you are in TikTok towards the one term movement, na sana sana hii maneno ya kadi, tuko kadi. So wale ambayo wanachangia, I am noting somewhere. I have a small book naandika. Utasikia tu Riggy G amekuja amekwambia wewe kuja kwenda Nyeri County Assembly, piga kibarua hapo miaka 5.
Thank you so much.